Mtazamaji wa Global TV, hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa taarifa ya mauaji ya Naomi Marijani yanayodaiwa kufanywa na Hamisi Luwonga almaarufu kama Meshack. Na hapa tunafika nyumbani kwa Bi Shakiri ambaye ni jirani na lilipo shamba la Hamisi, ambapo ndipo inaposemekana alikuja kufukia mabaki ya mwili wa mke wake huyo mara baada ya kumchoma. Na hapa Bi Shakiri anaeleza.
Naitwa Bibi Shakiri.
Bi Shakiri, wewe ni jirani na lilipo shamba la Bwana Hamisi ambaye ni kuna sehemu, kuna tukio ambalo limetokea katika shamba lake. Walizungumziaje ile tukio bibi?
Alizungumziaje? Baada ya siku aliyokuja kanambia, bibi, nitafutie watu wa kufanya kazi hapa, nataka chap chap niondoke. Nikamtafutia watu, wakaja wakalima hapo, mimi nikarudi nyumbani, nikamwacha pale wanafanya shughuli zao, sikijui kilichoendelea. Wamelima wamelima, kanikatieni mijengo upesi upesi, nataka niondoke. Akamkatia mijengo bwana Kitwana Majeshi, akaja akabwaga pale mizigo mitano na mijengo, akamlimia watu wawili watatu, yeye Kitwana Majeshi, Maulidi Chanzi na mwingine simuelewi kama ni nani, lakini walikuwa watatu wafanya kazi. Yeye ndio mkubwa, bwana Kitwana ndio mwakala wa pale. Wakaja wakafanya shughuli zao, wakalima wakalima, waliobakia wakaondoka, akabakia bwana Kitwana, nisaidie kiroba nipelekee pale. Akachukua kiroba bwana Kitwana akapeleka pale, halijulikani linaendelea nini. Kufika saa 12 akamwambia nenda, niachie mimi mwenyewe kazi zangu nifanye, wewe nenda. Bwana Kitwana akaondoka, akabakia peke yake. Wanakwenda hao Shakiri na Twalibu, ondokeni hapa watoto, umbea tu nyie. Akawafukuza hao wakarudi. Katufukuza mjomba, akatuambia ondokeni, katuambia sie wambea.
Sisi tumeenda kukaa tu na gari yake na yeye yupo kwenye gari. Akatuambia hivi, nyie ondokeni umbea tu, acheni umbea, watoto wadogo mno.
Sasa tumerudi, sawa, kama mmerudi kaeni, mnafanya nini kwa kazi si yenu? Akakaa peke yake kufanya hiyo kazi. Anakuja huko hakuniaga, walivyokuja kusha timu akafanya shughuli zake kusha akaondoka. Huku tena hakupita, aka njia yake hiyo ya Mwasonga ndani kupita, lakini hapa na hakuja. Alipoondoka mpaka kufika Masika, yule bwana sijamuona, ndio kwanza ninamuona juzi.
Kuhusu tukio hili ambalo lililotokea katika kijiji hiki, nimelisikia, sijaliona na wala sijakuwa karibu nalo, bali lipo katika eneo la karibu na sisi hapa tulipo. Tumeona kwamba eneo la tukio la kusikitisha na lenye majonzi sana, baada ya kusikia ndani ya macho yetu sisi na masikio kwamba huyo kijana tumesikia kwamba amenunua eneo sehemu ya huku baadhi ya Sangatini kule karibu, wanaita sehemu moja kwa Makasamala, kitongoji cha Sangatini katika Morogoro hii. Kwa hiyo tuliposikia huyu bwana alikuwa na mke wake, kila bila tashuhuda, kwa sababu hatupo. Kwa mfano tukaambiwa kwamba huyu bwana alikuwa na mkewe, hatujui alichogombea. Katika mwezi wa 5 alikuja hapa, sijui kama kabla ya mwezi, akachimbisha mashimo huku, akamuuliza kijana, anamchimbisha mashimo ya nini? Akamwambia mimi nataka kupanda midizi bwana. Sawa, kama nataka kupanda midizi ya kisasa, mbona mashimo makubwa sasa, nianze kuweka nini mbolea kwanza, baadaye ndio nitakuja kuweka midizi yangu. Basi akachimba, akachukua fedha yake 30, akaenda zao mashimo matatu. Mwishowe katika wiki hii iliyokwisha jana, tunasikia kwamba matukio kama hilo bwana, kumbe alikuwa na dhamira nyingine. Alikuwa na mke wake maskini ya Mungu, kilichotokea hatujui, kisa tukijui, tunasikia ameua huko, amemchoma moto, ametangaza mwenyewe pia, akaweka gunia mbili za mkaa, akamchomea moto, kisha kaleta huku, ambaye majivu sijui kama majivu ya nyama au ya mifupa, hatujui, kwa sababu mimi nilikuwa sikutokea katika hilo tukio, niko na kazi zangu huku, bali tumesikia tukio hili limetokea katika kijiji chetu baada ya kufanya huko Kigamboni. Sasa kwa mimi binafsi kusema eti nililiona kwa shuhuda, hapana, bali kulisikia kimasikio nalisikia, lakini tukio la huzuni, la aibu, tena lenye uchungu wa kusikitisha kibinadamu. Kama binadamu mwenye akili timamu huwezi ukafanya tukio kama hilo. Mke wa kwako pia, nasikia mke ana mtoto mdogo wa miaka 5. Ni neno la ajabu sana kuona kwamba eti mtu umchome mkeo, umuue alafu umchome. Hili mimi sijapata kusikia katika masikio yangu. Yapo yanatokea matukio lakini sio kama hili. Alafu uchukue mifupa pia ukafukia ukafanya ndio mbolea kupandia mgomba. Maana nasikia kwenye ile shimo ukutana mgomba. Sasa hili bwana mimi ndio nilivyosikia kwa usikivu wangu wa karibu. Lakini lilipotokea tukio sikuliona.
Mimi kwanza kabisa naitwa Suleiman Ali Kikumbi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Songora lakini katika kijiji cha Mfuru. Mimi nimesikia tukio katika vyombo vya habari Limetokea katika kijiji cha jirani cha Marogoro, katika kitongoji cha Sangatini, ambaye ndio nimelisikia wiki mzima hii nalisikia, na askari naona wanapita. Muona viongozi mbalimbali wa vijiji wa Marogoro wanapita ili kuenda kulihakikisha swala hili. Mwisho juzi ilikuwa tarehe ngapi juzi ile walipita tena gari mbili. Umeona, lakini mimi sijasogea katika sehemu ya tukio. Umeona bwana, kwa sababu mimi nilikuwa safarini kidogo, nilitoka na nimerudi sasa hivi. Lakini hilo swala nalisikia kwamba lipo, na hata mwenyekiti wangu wa kijiji cha Mfuru naye alikuwa moja ya shuhuda wa tukio hilo kwa siku hiyo, ambaye siku ya kwanza kabisa ambaye waliokuja askari walizania kwamba lile tukio lipo katika sehemu za Mfuru Mwambao, kumbe ile tukio limetokea sehemu ya kijiji cha Marogoro kwa Sangatini, ambaye kitongoji cha Sangatini, kwa sababu sisi na Sangatini, sisi na Marogoro mpaka wetu hichi kidaraja hichi, ukivuka kule Marogoro, ukija huku Mfuru Mwambao. Kwa hiyo sisi tukio kweli tumelisikia ndani ya vyombo vya habari, kwa mimi nimelisikia ndani ya vyombo vya habari. Huu ndio ujuzi wangu ambaye niliolifahamu tukio hilo.
Umelipokeaje tukio baada ya kusikia taarifa za hilo tukio, umelipokeaje?
Tukio hili mimi limenisikitisha pakubwa sana, tangu miaka niliyozaliwa mpaka hivi leo sijasikia binadamu mtu kama yule Muislamu Hamisi kuitwa Hamisi alafu kufanya kitendo kama kile. Mimi limenisikitisha sana, na ukiangalia kijana bado mdogo, mimi nilivyosikia na miaka kama 35, sijui na mkewe marehemu alikuwa na miaka mingapi, lakini sijalisikia tangu nilipopata ambaye maarifa yangu tangu mwaka 60 nimepata akili yangu nilivyozaliwa mwaka 59 mpaka leo sijapata kusikia mtu ambaye kama yule aliyomfanyia vile mkewe. Ni mtu ambaye mmoja mimi nasema kwamba kama Muislamu mwenzangu mimi ninamlani mtu kama yule, mwenye kafanya kitendo ambacho si cha kibinadamu na wala si cha kiungwana. Kitendo kile mimi kimenisikitisha sana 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 kabisa, ndugu zangu.
Mimi Rajabu Bakari. Umeona, mimi ili tukio kwanza nimeshangaa, hata mimi mwenyewe nimelipata leo hili. Nipo mji huu, lakini kwa shauri mazingira yangu yapo mambo ya shamba shamba huko. Kwa hiyo ndo leo hii napata ripoti hizi, ndo nasikia habari hizo. Mimi nalilani sana ili tukio kutokana hivi vitendo sio vizuri wanaofanya wanaume wenzetu kufanya tukio kama hili. Umeona? Ehe, na washukuru tu serikali imefanya vizuri na iendelee kutulinda katika nchi yetu kuhusu tukio hili.
Ukiachia na tukio hili ambalo wewe umesema umelisikia leo, ushawahi kusikia tukio lingine la namna hii ama tukio lingine kubwa lenye ukubwa kwa design hii katika kijiji chenu?
Kwa tukio kama hili kwa kijiji chetu sijalisikia. Sijalisikia, ila tukio hili ndio kama la kwanza kwa mimi ninavyolijua.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.